Kiganjani. Hiyo ndiyo posta yako, posta mpya inayojengwa na wanaposta kwa kushirikiana na wafanyakazi wote wa shirika la Posta Tanzania yake mwaka 1994. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wa 28 kama nilivyosema hapo awali ulianza rasmi juzi tarehe 26 baada ya kufunguliwa rasmi na waziri wetu wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Lakini mara tu baada ya kufunguliwa, wajumbe wa baraza walipata fursa ya kujengea uwezo katika maeneo makuu manne kama ifuatavyo. Eneo la kwanza, wajumbe wa baraza walipata fursa ya kujengewa uwezo namna ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kupitia usafirishaji kwa njia ya posta. Shirika la Posta kama tunavyofahamu ni taasisi ya kimkakati inayounganisha Tanzania na nchi zingine duniani kupitia usafirishaji. Tulipata fursa ya kupitishwa namna ya kubaini mbinu zinazotumika za usafirishaji wa madawa na namna ya kuweza kudhibiti na kuzuia ili shirika la posta lisitumike kama mtandao wa usafirishaji wa madawa. Lakini pili, wajumbe walipata fursa ya kujengewa uwezo wa mbinu za kisasa za kumjali mteja, customer care. Na katika mteja wajumbe wamejengewa uwezo wa kujali mteja wa ndani na mteja wa nje ili kuhakikisha wateja wote wa shirika wa ndani na wa nje wanahudumiwa kisasa katika mwelekeo mpya wa shirika tulionao. Eneo la tatu, wajumbe wa baraza walipata fursa ya kujengewa uwezo wa mwelekeo wa shirika katika njia ya kidijitali. Kwa lugha, walipata nafasi ya kujengewa uwezo wa mfumo wa posta kiganjani unaoonyesha mwelekeo mpya wa shirika la kidijitali ambalo limedhamiria kuhakikisha huduma zote za shirika zinapatikana kupitia simu janja za mkononi za Watanzania, na Watanzania wanaweza wakahudumiwa popote pale walipo na si lazima watufuate kwenye ofisi zetu za posta. Lakini eneo la nne na la mwisho, wajumbe wa baraza walipata fursa ya kujengewa uwezo wa kiuongozi, mbinu na namna ya kuweza kuongoza pasipo kusukumana wala kusuguana. Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo yote haya tuliyofundishwa ni ushahidi tosha kuwa tumejifunza sana na tumeelewa sana, na hakika yako mengi ambayo tulikuwa tuyajui ambayo tumeyafahamu. Na ili kuthibitisha hilo, wajumbe, kama nimesema kweli, nikisema wi tunaitikia wa. Ni sawa sawa wi. Ishara hiyo inaonyesha Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa mafunzo yamefana sana na hakika wajumbe wamefaidika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafunzo, jana tulipata fursa ya kukaa kamati tendaji ya baraza, ambayo imekasimiwa majukumu na Baraza Kuu la Wafanyakazi kwa ajili ya kujadili na kupokea mambo mbalimbali kwa niaba ya baraza na hatimaye kuyawasilisha kwa Baraza Kuu la Wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati tendaji ilipata fursa ya kupokea na kujadili kwa kina taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti wa mwaka wa fedha 2021-2022, lakini ilipata fursa ya kupokea na kujadili kwa kina mapendekezo ya mpango na bajeti ya mwaka 2022-2023, lakini pia kamati ya utendaji ya Baraza Kuu ilipata fursa ya kupokea na kujadili kwa kina mapendekezo ya mpango mkakati wa 8 wa Shirika la Posta Tanzania ambao umeandaliwa kwa kuhakikisha unakidhi mikakati, matarajio, mwelekeo na malengo ya Umoja wa Posta Duniani, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, Mpango wa Maendeleo wa Taifa wa miaka mitano 25-26, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipolihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Aprili 2021 hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kamati ya utendaji ya Baraza Kuu jana, baada ya kujadili kwa kina, ilifikia mapendekezo na maoni, ambapo iliandaa taarifa ya kuwasilishwa kwa Baraza Kuu. Napenda kukufahamisha kuwa leo hii tarehe 28 tumefanya kikao cha Baraza Kuu la 25 la 28, ambapo Baraza Kuu lilikuwa na kazi kubwa moja ya kupokea taarifa ya kamati ya utendaji ya kikao chake cha 32 kilichokaa jana kuhusiana na taarifa ya utekelezaji ya mpango na bajeti ya 2021-22, lakini mapendekezo ya mpango na bajeti 2022-23 na mapendekezo ya mpango mkakati wa 8. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa baraza hili, wajumbe hawa kwa pamoja, baada ya kupokea taarifa ya kamati ya utendaji, baraza lilipokea, limejadili kwa kina na hatimaye limeamua kwa pamoja kuafikiana katika maazimio 14 ambayo yameazimiwa kuwa yakafanyiwe kazi na baraza hili lipewe mrejesho kikao kijacho. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza baada ya kuhitimisha hapo, basi lilikuwa tayari likisubiri wewe kwa ajili ya kuja kuhitimisha, kwa maana ya kufunga rasmi baraza hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza maneno yangu haya, napenda sasa naomba nikushukuru tena. Nikushukuru wewe binafsi na ofisi yako ya msajili wa hazina. Na naomba nikujulishe kuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana na watendaji wako. Na tunakushukuru wewe na ofisi yako kwa ushirikiano mkubwa ambao unalipatia shirika la Posta Tanzania. Tunatambua ya kuwa ni jitihada za ofisi yako kwa kushirikiana na wizara yetu na Wizara ya Fedha na Mipango, jukumu tulilokuwa nalo shirika la kuwalipa waliokuwa wafanyakazi wa shirika la Posta na Simu la Afrika Mashariki ambalo liliondolewa mwaka jana na sasa linafanywa na Wizara ya Fedha kupitia ofisi yako, ni pamoja na jitihada zako, tunakushukuru sana. Lakini shirika pia linatambua ya kuwa ni jitihada za ofisi yako kwa kushirikiana na wizara yetu na Wizara ya Fedha na Mipango, deni tulilokuwa tunaidai serikali la jumla ya shilingi bilioni 7.9 ambalo serikali ilikuwa haijaturejeshea, jitihada zako, ofisi yako, wizara yetu na Wizara ya Fedha, deni hili lilirejeshwa kupitia akaunti zako na akaunti za ofisi ya msajili wa hazina zikarejesha fedha hizo kwenye shirika letu mwezi Septemba mwaka jana. Lakini pia tunashukuru ofisi yako, tunakushukuru wewe na ofisi yako kwa kuwa jitihada bado zinaendelea za kulisaidia shirika hili. Tunatambua ya kuwa ipo changamoto ya malimbikizo ya madeni ya bilioni 26 ambayo ofisi yako iliamua kulibeba na kusema tunatamani kusafisha mizania ya shirika ili shirika liweze kukopesheka. Ni ofisi yako hiyo libeba hilo, na sasa tunatambua bado jitihada zinaendelea kupitia ofisi yako na Wizara ya Fedha ya kuhakikisha deni hili linachukuliwa na serikali. Tunarudia kusema asante sana. Lakini mwisho tunatambua pia jitihada ambazo zinaendelea chini ya ofisi yako kwa kushirikiana na wizara yetu na Wizara ya Fedha ya kuhakikisha shirika hili ambalo lilikuwa halijawahi kupewa mtaji tangu kuanzishwa kwake, licha ya kuwa sheria ilitaka shirika hili lipewe mtaji wa uendeshaji, tunatambua kuwa liko andiko ambalo tumeliandika kwa kushirikiana na ofisi yako na wizara yetu na ambalo liko Wizara ya Fedha na ofisi yako inaendelea kufuatilia. Tunaamini chini ya uongozi wako na jitihada zinazoendelea, basi shirika hili ipo siku litapata fedha hizi, kwa sababu tunaamini hujawahi kushindwa na ofisi yako haya yote imekwisha kutusaidia. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisikuchoshe. Baada ya maneno ya machache ya utangulizi, naomba nirudie tena kusema tunakushukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu kwa kuja kutufungia baraza letu hili. Na baada ya kuyasema haya, tuna salamu yetu ya posta, na kwa sababu ni mara yako ya kwanza, ni vizuri ukaisikia ili ukitembea popote ujue kuna posta mpya inazaliwa. Posta!
Posta.
Twenzetu.
Posta Kiganjani.
Twenzetu kidijitali, haijawahi kutokea.
Asante sana, nimependa sana hiyo salamu, na Mheshimiwa Waziri juzi alisema, nafikiri alieleza hata chanzo chake kilianzia wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza niwapongeze sana shirika la Posta kwa ajili ya kufanya baraza hili ambalo ni baraza la kisheria ambalo linaonyesha ushirikishwaji wa vyama vya wafanyakazi katika utendaji wa taasisi. Tulikuwa hapa tangu juzi ilipofunguliwa ile baraza na Mheshimiwa Waziri, na tulielezana mambo mengi katika ufunguzi. Mimi sina haja ya kuyarudia, na bahati nzuri umeyafafanua tena upya, lakini mimi niseme tu jambo moja. Kama tulivyozungumza kwenye moto wetu ya Posta Kiganjani, tuende wote kidijitali. Maana yake nini? Maana yake sasa hivi ni kwamba shirika la Posta limeshapaa, liko angani, kama ni ndege iko angani. Kwa maana hiyo ni kwamba hatutarajii tena kurudi nyuma. Serikali imefanya jitihada kubwa. Tunashukuru sana msajili wa hazina na Wizara ya Fedha kwa ujumla kwa ajili ya kusapoti hili shirika, na ipo mipango mikubwa ameainisha hapa, na sisi kama wizara tunaendelea kufuatilia. Tulifuatilia tukapata hiyo huo wa marejesho ya 7.9 billion, na sasa hivi tunaendelea na sisi kuwasiliana na Wizara ya Fedha na msajili wa hazina, tunasaidiana ili tuweze kupata huo mtaji wa shirika la Posta ambao tumepeleka maombi karibu ya bilioni 57. Kama tukifanikiwa, ndio sababu nasema kama tukifanikiwa, maana yake ni kwamba Posta itakuwa haijapata kutokea.
Tangu kuumbwa kwake.
Anasema tangu kuumbwa kwake, sijui labda ishatokea hata huko nyuma. Tunachotaka kufanya ni, tunachotaka ni nini? Wanasema charity starts at home. Sisi kwanza tuonyeshe uwezo wetu kwa kile kidogo ambacho tumeshakipata, kwa zile jitihada ambazo zimeshafanyika, ili tuonyeshe kwamba hata tukipewa hichi kidogo tulichopewa, tukipewa kikubwa tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu serikali inapowekeza fedha nyingi ni kwamba inataka kuona matokeo. Shirika la Posta ni shirika la kibiashara na linazo fursa nyingi ambazo zinaweza zikatupeleka mbali, tukatransform, tukachangia kikubwa sana katika uchumi wa taifa. Na sisi kama wizara kwa sasa hivi sekta yetu ya mawasiliano tunachangia, kwa takwimu za hivi karibuni, tunachangia only 1.5% ya pato la taifa. Tunatarajia kwamba kupitia Posta na taasisi zingine.
Nchini, nami nikiwa msajili wa hazina tangu nianze majukumu yangu. Ndugu mwenyekiti wa baraza na wajumbe wote, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza wajumbe mliosafiri kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu na kufika hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kikao hiki muhimu kwa ustawi wa Shirika la Posta Tanzania na taifa letu kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti, nimesikia ukigusia kuwa katika mkutano huu wa 28 wa Baraza Kuu la Wafanyakazi masuala yafuatayo yamefanyika. Mmepata mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya uongozi, mafunzo ya huduma kwa wateja, customer care, mafunzo ya mfumo wa TEHAMA wa Posta Kiganjani na mafunzo ya mfumo wa anwani za makazi. Na mmefanya kikao cha kamati tendaji ya baraza na Baraza Kuu kwa ajili ya kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti wa mwaka wa fedha 2021/22, mapendekezo ya mpango na bajeti wa mwaka 2022/23 na mapendekezo ya mpango mkakati mpya wa 8 wa kibiashara wa miaka 5 ambao unaanzia mwaka 2022/23 hadi 2026/27. Ndugu mwenyekiti wa baraza na wajumbe wote, nafahamu kuwa mafunzo ya uongozi bila shaka yamewakumbusha uzingatiaji wa sheria, kanuni, taratibu, maadili na miiko ya kiuongozi katika kuleta tija, kutenda haki katika utekelezaji wa majukumu yenu. Pia naamini mmejipatia mbinu nyingi na mpya katika kuwahudumia wateja na kuwabakisha. Yaani hapa inakuwa sustainability ya wale wateja kubaki, yani customer acquisition and retention kupitia mafunzo ya kumjali mteja. Aidha, ni matarajio yangu kuwa wenu katika kuhakikisha mradi wa anwani za makazi unakamilika na miundombinu yake kutumiwa na shirika kulingana na maelekezo ya Rais wetu wa awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nafahamu kuwa baraza la wafanyakazi ni kikao muhimu ambacho hujadili na kupitisha mipango ya maendeleo ya bajeti ya taasisi. Aidha, natambua kuwa kikao hiki kinatoa fursa ya wajumbe kutafakari kwa pamoja wapi taasisi imefanya vizuri na ilipoteteleka, changamoto, mikakati ya kufanya maboresho zaidi. Ni matumaini yangu kuwa mmekuwa na kikao kizuri na mmetoka na maazimio ya kujenga yenye kutoa mwelekeo mpya wa shirika kulingana na kauli mbinu ya mpango mkakati mpya wa 8 unaopendekezwa inayosema posta ya kidijitali kwa biashara endelevu. Waingereza wanasema digitalization of postal for business improvement and sustainability. Mwenyekiti na ndugu wajumbe mliopo leo, nafahamu jitihada kubwa zinazofanywa na shirika kupitia viongozi wenu katika kuleta mageuzi ya kuifanya shirika kuwa la kidijitali. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa jitihada mnazofanya katika mazingira mlionayo. Mwenyekiti na ndugu wajumbe mliopo leo, mtakumbuka kuwa mwaka jana serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango iliamua kuchukua jukumu la kuwalipa wastaafu wa lililokuwa shirika la posta na simu la Afrika Mashariki na kurejesha kiasi chote cha shilingi bilioni 7.9 ambacho kilikuwa hakija.